Jamii imeshauriwa kuwajengea fursa watu wenye ulemavu wa akili kwa kutambua vipaji walivyonavyo kuviendeleza ili kuwasaidia katika harakati zao za maisha. Ameyasema hayo mkurugenzi wa Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu wa Akili Zanzibar, Abdalla Sururu, katika mafunzo ya waandishi wa habari yaliyofanyika katika ukumbi wa Malaria uliopo Mwanakwerekwe mjini Unguja.
Tunavyoelewa, kundi la watu wenye ulemavu wa akili ni kundi ambalo linahusisha watu wenye ulemavu wa aina ya pekee kidogo, kwa sababu ya ulemavu wao umegusa katika ile nyenzo muhimu kabisa ya binadamu ambayo inamwezesha kufikiri na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba panahitajika kwa kweli kuwepo na jitihada za makusudi kujua mahitaji yao na vile vile kutambua vipaji vyao na kuviendeleza. Kwa hivyo kupitia warsha hii tulichofanya sisi ni kuwakumbusha wanajamii kwamba watu wenye ulemavu wa akili licha ya ulemavu waliokuwa nao ni kwamba ni watu wenye vipaji ambavyo iwapo tutavivumbua na kuviendeleza, kundi hili linaweza likawa na manufaa makubwa kabisa katika jamii, kuanzia katika ngazi ya familia, jamii na hata taifa kwa ujumla. Kupitia vipaji vyao wanaweza wakawa mafundi wazuri tu, kupitia vipaji vyao wanaweza wakawa wataalamu wazuri tu, na tafiti zinaonyesha hivyo. Lakini isitoshe hata sisi wenyewe kupitia mradi ambao tunaendelea kutekeleza kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, mradi wa mafunzo ya amali jumuishi, tumebaini hilo. Kuna batch nadhani mbili ambazo zime graduate na baadhi yao tayari sasa hivi wameajiriwa, wanafanya kazi katika taasisi kadhaa. Kwa hivyo kuvumbua vipawa vyao na kuviendeleza ni jambo la msingi, na watu wenye ulemavu wa akili wanawezekana kuondokana na hali ambayo inawakabili sasa hivi ya umaskini na unyonge na kadhalika, kwa kujengewa fursa kama hizi ambazo imetokea hivi leo.
Mara baada ya kutoa mafunzo hayo, mkufunzi wa mafunzo Mwalimu Juma Ali amesema mafunzo hayo yameandaliwa kwa lengo la kuwatambua zaidi watu wenye ulemavu wa akili na namna ya kuweza kuwasaidia katika jamii zao.
Tumejadili sana kuhusiana na namna ya kuwatambua, kwa sababu utakapomtambua mtu mwenye ulemavu wa akili ndipo itakaposaidia pia kuweza kutofautisha na watu wengine wenye magonjwa ya akili. Lakini pia tumezungumzia kuhusu masuala mazima ya sababu ambazo zinachangia katika kupata watoto ambao wana ulemavu wa akili. Lakini pia tumezungumzia na kinga, vipi tutaweza kukinga ulemavu wa akili. Na kwenye kinga hapa tumeangalia zaidi zile sababu ambazo ndo tumezitaja na vipi tutaweza kukinga ulemavu wa akili. Lakini pia tumezungumzia na changamoto ambazo zinawapata watu wenye ulemavu wa akili na familia zao. Lakini pia tumeangalia zaidi na swala zima la namna ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wa akili, kwa sababu kama hatujazungumza hilo, maana yake pia inawezekana ikawa hatukufanya la maana. Pia tumezungumza hilo, vipi namna ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wa akili. Lakini pia katika pati yetu ya pili ya mafunzo pia tulijadili kuhusu swala zima la elimu jumuisho, ambapo ZPDD walikuwa katika mstari wa mbele katika kushirikiana na Wizara ya Elimu toka mwaka 2004 katika utekelezaji wa elimu jumuisho. Tumetaja na pia na faida zake na background imetokea tokea wapi, hasa kwa kuangalia matamko yale ya kimataifa ambayo yalichangia sana katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu na wao pia wananufaika katika mifumo mbalimbali ya kielimu.
Nao baadhi ya waandishi wa habari waliopatiwa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Tumefaidika na sisi kama waandishi wa habari tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba elimu hii tunaenda kuifikisha kwa jamii husika, ili kila mmoja aweze kufahamu wajibu wake, lakini aweze kufahamu haki na namna gani ambavyo tunatakiwa tuwe karibu na kuishi nao watu wenye ulemavu wa akili. Tumejifunza pia kwa watu hawa wanauelewa mkubwa na wanaweza kushiriki katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu sasa la kukaa pamoja kuhakikisha kwa namna gani ule ushirikishwaji unaweza kuwepo ili kuwanufaisha na wao kuwa sehemu ya jamii. Asante. Wito wangu ni kuhakikisha jamii inaelewa, na vipi itaelewa ni sisi kama waandishi wa habari kuenda kueneza elimu hii ili wao waweze kuelewa. Wakati mwingine jamii inashindwa kufahamu ile misingi ya watu wenye ulemavu wa akili, ndio maana unakuta kuna majina yanaitwa, lakini tutapotumia task force kubwa kwa media kwa ajili ya kuelimisha jamii, naamini Kwamba jamii itaweza kuelimika na mwisho wa siku watu hao watakuwa wanaishi kama jamii ya watu wengine. Asante.
Nashukuru nimepata mafunzo na nimeyapokea vizuri, na mimi kama ni mwenyekiti wa ZAPDD nitafika kwenye tawi langu nitawafahamisha nilichokipata. Kwa hiyo mafunzo ni mazuri tu, wote ni sawa, yani mtoto wa mwenzio na wewe ni wako, usimdharau ukimwona huyu mlemavu ana hivi au huyo hivi. Kiufupi sote sisi tuna mapungufu, ila watu wamezidiana tu.